Naomba niwahimize na niwape matumaini vijana wenzangu, na hasa mnaopambania teknolojia hizi rafiki kwa ajili ya mazingira. Serikali itashirikiana nanyi katika kuhakikisha jinsi gani tuna scale up program zetu ziweze kufanya vizuri zaidi. Ndio maana katika eneo la kwanza COSTECH ana sehemu yake ya kufanya, lakini eneo lingine wakati Anza unaendelea kuwalea, tuna fursa sasa, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. For the first time unamuona mkuu wa nchi amejipambanua katika upande wa mazingira. Kwanza dhamira yake kutoka moyoni mwake anavyotamka na anavyosimamia, lakini pili commitment yake katika resource mobilization katika upande wa mazingira. Na hili ndio maana mimi nishukuru sana nikiona wadau ambao tunashughulika na kutafuta majawabu sahihi katika upande wa mazingira. Ndugu zangu, niwashukuru sana nikiwa waziri mwenye dhamana.
Tuna miradi 8 nchini. Katika Afrika we are one of the leading countries kwenye miradi ya teknolojia za climate. Kwa we are doing very good. Na mwaka huu tumeanza mradi mwingine mwezi uliopita kujengea mazingira wezeshi ya wale wabunifu wa magari ya umeme na pikipiki, e-mobility. Tumeanza mwezi wa 8 uliopita huu, na wadau wengi watashirikishwa, na afisa makamu rais ni baba yetu, ni sehemu ya timu.